Maji mpendwa, nikuletee muda mchache wa igizo fupi ambalo wanakwaya wameweza kuendelea kukuletea mahali hapa, na unaoweza kuwaona ni wahusika. Nadhani linaenda kuanza moja kwa moja mara moja. Karibu.
Amina. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amina, Mungu akubariki. Hongera kwa kufika kwenye ibada ya siku ya leo. Amina, ubarikiwe sana. Lakini siku ya leo kabla hatujaanza ibada yetu inabidi tuende tukashuhudie. Kwa sababu ni watu wengi wanasherehekea sikukuu lakini hawaelewi maana yake. Kwa hiyo tuende tukashuhudie ili watu waweze kujua kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Mpendwa, kwa naomba tusimame, tumuombe Mungu tuanze safari ya kwenda kushuhudia. Amina. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme mwema, hakuna mwingine zaidi yako. Tazama tunatoka mahali hapa Jehova, tunakwenda kushuhudia. Naomba ukatutangulie ukatuongoze kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Bwana Yesu yu mwema, ima yu mwema, oh, yu mwema, Yesu yu mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Bwana Yesu.
Odi. Odi.
Odi.
Odi.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amefiwa wapi?
Hapana, ni salamu tu
Ametoka?
ambayo watu ambao wamempokea Yesu huwa tunaitumia hiyo.
Nyie mmempokea Yesu?
Ndiyo.
Mimi sijampokea bado.
Ndio maana tumetembea siku ya leo kwa ajili ya kushuhudia.
Niwasaidie nini?
Kwa hiyo tumekuja kushuhudia kuhusu habari za Yesu.
Kwa amefanya nini?
Siku ya leo ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu.
Yesu amezaliwa leo.
Lakini kabla ya yote tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu.
Yesu amezaliwa leo.
Tumuombe Mungu kwanza ndivyo tuanze kujifunza maneno ya Mungu. Tuweze kujua kuhusu kuzaliwa kwa Yesu.
Hapana. Mimi ninachojua leo Yesu hajazaliwa. Ninachojua leo mimi ni sikukuu.
Ni sawa, lakini tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atuongoze kwa ajili ya kufundishana hili somo.
Sijui kama Yesu kazaliwa. Hapana. Mimi siombaji.
Tuombe. Sawa, ngoja tumshukuru Mungu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya muda huu na saa hii. Tunaenda kujifunza neno lako takatifu, katuongoze kwa jina la Yesu Kristo.
Wana kelele, wana kelele. Hadi nasikia nauma.
Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe mpendwa.
Mimi sijui kwenye amefiwa.
Amina. Lakini zaidi ya yote tumefika hapa kwa ajili ya kumshuhudia Yesu.
Yesu amefanya.
Siku ya leo ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa siku ya leo tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu.
Huyo Yesu alizaliwa?
Alizaliwa Bethlehem.
Mji gani?
Bethlehem.
Mamake Yesu ni nani?
Maria.
Babake?
Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tofauti na mwanadamu mwingine yeyote.
Hapo ndo nadanganywa kabisa.
Lakini leo si unaelewa kwamba ni sikukuu?
Leo mimi ninachojua leo ni sikukuu, siku ya kula wali, pilau, kuku, bia pale kati pale. Habari za kusema Yesu amezaliwa mimi sizijui.
Ni kweli unakula unasherehekea, lakini kusudi kubwa la kuzaliwa kwa Yesu tunakumbuka amezaliwa mkombozi kwa ajili ya maisha yetu.
Kwanza hivi nilikuwa nataka kutoka hivi. Yaani nilikuwa najiandaa kule nitoke, niende kwa jirani yangu maana kuna kandoo tumeagiza pale.
Ndiyo.
Kwa hiyo labda kama mnaweza mkanifuata tuongozane. Hapa nenda nataka kasikiliza mnachoongea, mimi sijawaelewa. Labda jirani yangu anaweza kawaelewa, lakini mimi sijawaelewa.
Haina shida, tukikutana hata na huyo jirani tuweze kujifunza kwa pamoja.
Tule nazo.
Jamani.
Na jirani huyu anachelewa, anachelewa.
Mama Awilo. Odi Mama Awilo. Mama Awilo.
Karibu.
Shoga yangu.
Mbona umechelewa na wewe?
Shoga. Acha tu shoga yangu tusonge kwanza. Hey.
Nipo kunya ulazi ndugu yangu.
Tuombe tena kamechujwa tu kidogo tu nakwambia.
Wewe.
Hey.
Krismasi leo.
Kandoo kule nimeagiza shoga yangu.
Nimeamka saa 10 leo ndugu yangu.
Naomba nisikilizie watu hapa.
Wakina nani hao tena?
Amina. Bwana Yesu asifiwe mpendwa.
Nisikilizie.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Safi, vipi mambo?
Amina, Mungu akubariki sana.
Shoga kandoo kule.
Ndio hivi muda unaenda uniletea watu hawana nini hapa?
Saa 9 sasa hizi.
Ehe, nini hiyo mlioshika?
Amina, sisi ni watumishi wa Mungu kutoka Mlima wa Majibu. Kwa tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kumshuhudia huyu Yesu.
Sijawahi kusikia jina la Mungu. Watumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Duniani hapa sijawahi kusikia tuna Mungu. Wametoka wapi hao watu?
Sijui.
Tumetoka Mlima wa Majibu kwa mchungaji Michael Mwalyaje.
Kuna mlima Mbeya hapo unaitwa Majibu.
Mimi ninachojua ni mlima Kitoga tu.
Ndio naofahamu wanasema na mlima Mbeya sijui.
Mlima wa Majibu mimi siufahamu.
Kuna mlima wa Majibu hapa.
Mimi sijui.
Naomba kwa dakika chache muweze kutusikiliza tujifunze neno la Mungu kwa ufupi kuhusu siku ya leo.
Kuhusu makubwa. Kanisani kwenyewe tangu nizaliwe sijawahi kwenda.
Amina.
We, karibu kule nani kandoo kule kasije kakachachuka.
Ndio nakushangaa na wewe na wageni wako hawa. Hebu waondoe twende.
Sasa ni kwa sababu nimewaleta kwako wewe ndio kuwafukuza. Mimi kwangu nimewatoa.
Amina.
Wewe.
Waondoke.
Watumishi wa
Basi wewe
Muda unaenda.
Mungu, tunaomba mtusikilize kwa dakika
utanikutaga.
Ndio watumishi wa Mungu ndio samani mama.
chache.
Umetokea wapi?
Tumetoka Mlima wa Majibu kwa Mchungaji Mwalyaje.
Ndio wa wapi huyo?
Yupo hapo Maendeleo.
Mbona sijawahi kumsikia huyo mchungaji?
Alafu mimi najua pale Maendeleo wanauza maandazi tu.
Yule mbibi.
Sijui kama yule bibi yule. Mimi ndo namkumbuka.
Ndiyo, pale pale pana kanisa.
Kuna kanisa pale?
Ndiyo.
Mbona sijawahi kuliona hilo kanisa?
Lakini kabla ya yote tunaomba mtusikilize kwa dakika chache tu tuweze kuzungumza na nyinyi.
Limejificha sehemu gani? Kusikiliza maneno ya Mungu asijawahi.
Shoga, hawa tukisema tubishane nao tutapoteza muda.
Labda shoga yangu ndakusikiliza. Hapana, tutapoteza.
Dakika mbili tunasikiliza.
Hebu nipe pombe yangu mimi nini?
Dakika mbili tuwasikilize.
Amina, tunaomba mtusikilize kwa dakika chache. Siku ya leo ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu.
Shoga usinisahau. Simalizi.
Simalizi bwana.
Ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa kuzaliwa kwa Yesu sio kusherekea tu. Tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Na Yesu,
Anazaliwa Yesu kweli? Makubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Krismasi, kuzaliwa kwa Yesu.
Ni Krismasi lakini tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu.
Mimi ninachojua leo ni siku ya kuruka.
Leo siku, yani nimeamka saa 10 ndugu yangu kugonga pombe. Nakuta saa 1 mtu hauchi.
Sinyavu ile ya kuchujia pombe ikakatika. Si nikachukua shati ya baba nani yule ndo nikaanza kuchujia, lakini nimetoka vizuri, nimechuja vizuri lakini.
Hebu tuwasikilize. Hebu tuwasikilize, Shida yenu.
Amen. Ndiyo, kwa tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Amezaliwa mkombozi wa maisha yetu.
Mara amezaliwa Yesu, mara tunakumbuka. Yaani hapo siwaelewi. Yaani kuna maneno mawili siwaelewi kabisa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Na Bwana Yesu wako wawili. Kwa hiyo kuna mkombozi, kuna Yesu.
Wako wawili.
Hapana, huyo huyo Yesu ndio mkombozi wa maisha yetu.
Kwa hiyo unakumbuka na anazaliwa, unakumbuka.
Tunakumbuka, ndio maana tunasherehekea.
Unasema amezaliwa mara unakumbuka.
Ndiyo.
Yaani hapo sielewi sasa.
Ndio nakuelewesha, naomba utulie kwa dakika chache tu. Kwa siku ya leo tarehe
Sikilize, utachelewa kando kule.
Tuwasikize waondoke bwana.
25, tarehe 25 ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa watu wote wa Kristo tunakumbuka kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Ndio tumepita ili tuweze kushuhudia, kwa sababu watu wengi hawaelewi kwamba kwa nini wanasherehekea siku ya leo. Lakini siku ya leo tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu, amezaliwa mkombozi kwa ajili ya maisha yetu.
Sasa wewe unayesema mtumishi wa Mungu, kwenye kalenda kwenyewe wameandika Christmas. Sijawahi kuona kusema amezaliwa Yesu.
Yesu amezaliwa.
Sasa wewe unatuletea habari mpya ya kusema amezaliwa Yesu. Kitabu gani hicho? Hata kama Biblia mnazosoma mnazotudanganya mitaani humo.
Kitabu kipo tuweze kujifunza.
Tufungulie tuone na sisi tuangalie kabisa, kwa sababu waumini wa sasa hivi waongo. Hivi hadi tunapokunywa pombe sisi walevi mnatuambia mambo ya
Amina.
Anatamani.
uongo.
Tufungue Mathayo 1.
Una Biblia.
Na sisi tuangalie hiyo Mathayo, tunajua kusoma.
Una Biblia.
Amen.
Kwanza Mathayo yuko.
Hatuna, tunasoma hapa hapa. Mimi najua kusoma.
Yupo. Hii ni Biblia, ni neno la
Unajua. Mimi sijui.
Najua.
Mungu.
Mimi najua.
Si shule nilikimbia.
Tumwangalie huyo Mathayo.
Mathayo 1 mstari wa 18.
Nione huo mstari afu na usome na mimi niangalie.
Mathayo 1 mstari wa 18. Hapa Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa Yesu alizaliwa, Mariamu alibeba mimba kwa uwezo wa Roho
Nimesoma, ni kweli. Wameandika.
Ni kweli alizaliwa kwa uwezo wa Roho
Mtakatifu.
Ni kweli.
Mtakatifu.
Ndiyo, kwa siku ya leo tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, watumishi wa Mungu.
Mambo sikubali.
Sasa kwa nikiokoka ni pombe nacha.
Hata kama uachi pombe.
Amini.
Kale nani kandoo kale.
Sijawahi kunywa soda.
Lakini ili tuweze kujifunza zaidi, tunaenda nyumba moja jirani hapo, tuongozane wote kwa pamoja.
Sijawahi kunywa soda maishani mwangu.
Tunapoendelea kujifunza, utajifunza pia na wewe utasikia mtu mwingine anaelewa, utakuta mtu mwingine anaelewa kuhusu kuzaliwa kwa Yesu.
Mama, leo sikukuu, tuanze kuzurura, tuanze kuanza kunani kupika watoto hapa, tunaanza kule kwenye pombe, tuanze kuzurura zurura.
Hatuchelewi, dakika chache tu. Dakika chache tu tunaenda kwa mama Kibajaji pale, twende tukamshuhudie. Amen.
Nashangaza yule wakielele wakuokoka okoka anayekuja kilabuni.
Twende kwa pamoja. Mungu
Aliyekuwa mke wa Awilo yule. Wewe ndio ulikuwa wa pili.
Anayekujaga kushuhudiaga kilabuni yule.
Hodi.
Karibu.
Amina.
Amina, karibuni sana watumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Mungu
Amina, hongera kwa Christmas.
Sasa ndio ambaye tulikuwa naye kikundi kimoja.
Amina,
Amen.
Hey!
Bwana Yesu.
amina, karibuni watumishi.
Mambo.
Amina, Mungu awabariki sana.
Vipi za asubuhi?
Mungu awabariki. Amina, karibuni.
Amen. Amina, Mungu akubariki sana. Hongera kwa kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Amina, tunamshukuru Mungu.
Pombe hii nzuri ndugu yangu.
Amina, Mungu akubariki.
Amina.
Tunashukuru kwa kuwa tumekuta unayetambua kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sisi ni watumishi wa Mungu kutoka Mlima wa Majibu. Kwa hiyo tulikuwa kushuhudia kuhusu habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwa sababu watu wengi wanasherehekea lakini hawaelewi maana yake.
Amina.
Kwa hiyo Mungu Akubariki sana kwa utambuzi kama huo. Amen.
Amina, naona umekuja na watumishi hapa.
Lakini katika kushuhudia nimekutana na watumishi hapa. Najua kwa tumepita hapa tuweze kushuhudia kwa pamoja.
Elia.
Akija pale kilabuni anatuchoma choma. Ndio huyo.
Wa uongo.
Kuhubiri neno.
Naomba tusome Mathayo 1 kuanzia mstari wa 18, lakini nitasoma mstari wa 23.
Anasahau. Wametuanza. Tuone Mathayo hiyo.
Hii hapa mtumishi. Mstari wa 23 anasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Iko wapi?
Amina.
Mchungaji wa siku hizi, kwa sababu wanaongeaga neno kumbe waongo.
Kwa watumishi wa Mungu waliokuja kuwashuhudia ni kweli Mungu wetu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza, anaweza kukuokoa kwenye shida yoyote ile.
Kwa anaweza kutuokoa kwenye pombe.
Anakuokoa. Mungu wala habagui,
Anakuokoa kabisa.
Yaani kote kule.
Yesu wetu habagui.
Sasa mimi nikipata kakiu
Kakiu, ukishamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kiu yote huwa inaisha.
Huwezi kupata kiu. Ukishamkubali na kumkiri,
Ila hapo siwezi.
anakuondolea kiu yote.
Kweli mnywa pombe kweli utaacha pombe kabisa kuokoka?
Amina, mtaacha. Nyie sio wa kwanza.
Taacha.
Mbona sijawahi kuona mtu eti ameokoka ameacha pombe?
Wanaacha wengine, wapo wengi walikuwa wanalala, yani hawezi kufanya kazi yoyote, yeye ni pombe analala vilabuni.
Yaani mimi ninapokaukiwa pombe, watumishi wa Mungu, naona siwezi nikaacha.
Lakini sasa hizi ni wachungaji wazuri,
Taacha.
Yaani siwezi kabisa. Kwa sababu yani pombe tangu nilipoanza saa 1 wanavyosema kesho ni sikukuu.
unaacha.
Yaani nimeamkia nayo.
Ni kwa sababu hujamkubali Yesu kuwa Yesu ni Mwokozi na wa maisha yako.
Ndio maana hapa nimeshika pombe.
Lakini ukimkiri kwa kinywa chako atakuondolea kiu yote.
huwezi kukaukiwa saizi.
Kwa amezaliwa kwa ajili ya maisha yetu.
Hauwezi kukaukiwa, ili mradi umemkiri kutoka moyoni mwako. Yesu anakubadilisha. Yesu wetu anabadilisha.
Yaani leo leo kuacha pombe?
Leo leo unaweza kuacha pombe.
Kikubwa kama mnaamini kuwa Yesu ameshazaliwa juu ya maisha yetu, kwenye mioyo yetu, yeye mwenyewe atakusaidia, utakosa kiu.
Utashangaa kweli kwa sababu tangu ile saa ngapi, saa 2 ya usiku nafungulia redio nakuta tu Yesu, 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 Yesu. Sasa maana yake nilikuwa sijui.
Yes.
Naona itakuwa kweli. Itakuwa kweli.
Kwa watu wa Mungu.
Sasa watumishi wa Mungu, sisi ni wanywa pombe. Itakuwaje? Na nyumbani tumeacha pombe. Je, nikiokoka hapa nikienda nyumbani tena nikianza kutamani hiyo pombe?
Amina. Hiyo wala usijali. Wapo wazee wa kanisa hapa, mkishaokoka mtaonana nanyi kwa ajili ya maelekezo.
Sasa waume zetu nao wanakunywa pombe. Tukiokoka huku sasa sisi tutakuwa ugomvi?
Wala haitakuwa ugomvi. Imradi tumemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha.
Yeye anaendelea kunywa, mimi nitaokoka.
Na wewe ndio utakayekuwa na uwezo hata wa kumbadilisha mume wako.
Hapana. Kwa kikubwa ni kuamini.
Watumishi wa Mungu tumewaelewa, tunahitaji tuokoke.
Lakini tukishaombea sala ya toba pale Mlima wa Majibu kuna ibada inaendelea. Kwa muda huu tutawacha mjiandae ili muweze kufika katika ibada.
Leo hii saa ngapi?
Ndiyo. Saa 4 kamili. Amen. Basi muweze kupiga magoti tuombe sala ya toba. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Mimi mwenye dhambi, nimekutenda dhambi.
Mimi mwenye dhambi, nimekutenda.